Anza kulizungumzia lile swala anavyolitaka wao, ehe, wakakaa chini wakaplani kwamba bwana Junior Skills sijui kala hela sijui nini, kwa sababu hata hivyo pesa za wasanii ambao wasindikizaji, yule bibi alikuwa mfahamu mtu yote zaidi yangu mimi.
Kivingine. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo ni mimi ambaye tukakubaliana nikabidhi sijui nini. Sasa watu tu wasiwasi wako, kuna watu wakatia mguu kati, kutia mguu kati, wakaleta zile figisu figisu ambazo naziongelea hapa, kuleta zile figisu, yule mama akanihisi kwamba mimi nataka kufanya nini, kumlia hela.
Okay. Sawa sawa. Kumpiga hela.
Umefahamu vizuri? Fresh watu ambao yaani waliamua kujimilikisha.
Mm.
Umefahamu vizuri? Fresh wakajimilikisha, alafu mimi ikawa so kesi kwa sababu mama binafsi alikuwa ananitambua vizuri.
Mm.
Akafanya alichofanya next time kwamba akarudi akaja akaniambia kwamba bwana mtu mmoja mbili tatu ndo alokuja akanipa hizo habari.
Kuharibu issue.
Mimi nikawajua, nikaona haina haja ya kuambia kwa sababu kile tayari nishaharibu na nikiwaambia tayari tutashindwa, kwa just kwamba nikajua tu kwamba huyu na huyu niishi nao vipi basi.
Shida ni haya ulikopo ni nini?
Yeah, iko hivyo tu, lakini oya, yani nilikuwa kiukweli kwamba kichwa kilikuwa kinaniuma sana sometimes, kwamba nafikiria mpaka akili nacho, yani mpaka natamani kulia ile, unajua, ila najikaza, nahisi kwamba ni moja kati ya changamoto ambazo zinanikuta kimziki ya.
Ila alikupa wakati mgumu sana mdogo wangu. Ilikuwa hard time ya kutosha. Mm. Ulipitia. Anasikia ulifunga mpaka safari kwenda kuchukua mavazi nini kati, lakini da ukapigiwa simu.
Unajua kwamba
Yaani roho ikaingia nyongo. Funguka baba.
nimejipanga, unajua nilikuwa tayari kwa sababu ni kitu ambacho ni show ambayo nilikuwa tayari iko mikononi mwangu, au sio, naweza kufanya vile ambavyo nataka.
Mm.
Kwa hiyo nikapanga na dancers wangu wawili, tukaondoka tukaenda zetu Dar, yani tukafanya mambo, yani in short kwamba tukawa tumejipanga kiukamilifu.
Vya kutosha.
Sasa zile project kwa sababu mimi nilimfuata Chiwile, Chiwile akanifanyia posti zile akazitengeneza, nikazipeleka shamba zikabadi.
Mm.
Yani in short kwamba kila kitu kilikuwa kiko tayari.
Ushamaliza.
Umefahamu vizuri?
Eh.
Waliamua tu kujimilikisha, akachukua yale baadhi ya matangazo akaanza kupeleka redio. Yani wakafanya wanavyotaka wao. Kwa hiyo mimi sikumind sana, japo kwamba iliniuma kwa sababu ni tayari nilikuwa nimejipanga, ila nikahisi kwamba ni kawaida kwa sababu si wameamua.
Mm. Kwa hiyo jamaa, yani jamaa amekupiga mchanga macho, Gogoma limegeukia kwao.
Yeah, yani in short hivi kwamba kile ambacho nilitarajia mimi kukipata walikipata wakakipata wao.
Eh. Wakakipata wao.
Umefahamu vizuri? Yani hivyo kwamba na sidhani kama labda wamekipata kwa sababu sina uhakika zaidi kilipoendelea. Ila Waswahili unajua tabia zetu ziko hivi kwamba hata mtu anapotoka akakufanyia kitu kibaya wewe smart, kwamba sio kama yeye kuna kitu ambacho anapata.
Mm. Yeah. Mm.
Hamna, lakini iko hivi kwamba wewe usipate na yeye asipate. Yani hivyo tu kwamba wewe usipate na yeye, yani hivyo.
Asipate. Da.
Ndio jinsi ambavyo tupo Waswahili. Ila mimi nilishukuru kwa sababu unajua Mungu ndo ambaye kapanga kile kitu kiwe hivyo.
Mm.
Kwa hiyo sasa sikuwa na mambo ya kusema nizungumzie sana hilo swala.
Yeah.
Ikawa watu wakinipigia simu wananiambia bwana Junior kuna moja mbili tatu. Fresh naelezea. Watu wangu wakawa wanaelewa kwa sababu wananijua binafsi mimi nilivyo.
Wanakujua vizuri jijeze wewe jinsi ulivyo.
Yeah. Ila wale ambao walikuwa wakiniongelea kisnitch wakahisi kwamba tayari ni habari nzuri kwao.
Tayari yani ile jamaa tushamchafulia.
Tayari. Kwa hiyo waka
Tushamkikisha mjini. Wenyewe sikiza wanasema story tunakukikisha tu.
ndio hivyo.
Watu wakishakukikisha una kiki basi maisha yanaenda.
Sasa ikawa kwa hiyo wao kwa wao yani kwamba ndio ikawa tukichukulia mfano ndio kama hivyo wanavyosema wenyewe kwamba Simba akimla mtu ya kwamba Simba ni habari ya kusisimua.
Mm. Maneno mengi ila mtu akimla Simba.
Kwa hiyo ikawa iko hivyo.
Alright kabisa, mtanga nguvu niko na Junior Skills sana kama hapa 40 dakika 48 na sekunde 59. Mwana bwana, itoke ile 500 kamili ilikuwa ni poa zaidi. Itakuwa sio mbaya wewe ukauliza swali lako, itakuwa ni poa zaidi. Hapa ndani ukauliza, mimi nitafurahi zaidi ndipo nitakapokuwa nimeona mtanga nguvu wewe ukanivutia waya au unasema unanivutia uzi. Sisi watoto wa mjini na maneno tunanivutia uzi. Kweli show show. Vijana mpaka napaliwa bwana. Umeona bwana? Lakini sio mbaya zaidi, utanipigia kwenye namba 0772 102 900 na kama ni poa zaidi. Alafu utanipigia simu hapa ili tuweze kuzungumza. Lakini tambua unapokuuliza show show, nikwambia show show na niambia show show ndo mzigo wetu au ndo msemo wetu mpya ambao unakuwa kila mmoja anaweza kufahamu. Huyu hapa msikilizaji kwenye line. Hello.
Mambo vipi baba?
Mwanangu mzuka mpaka anamwagika kinoma noma, nani wapi?
Leo kwenda mshikani naongea na Mario pande za Kinuni hapa.
Ndio Mario pande za Kinuni. Niambie mwanangu mwenyewe vipi pande hizo?
Ah, pande fresh sijui huko tu mwanangu.
Okay, ni fresh sana. Uliza swali lako moja kwa moja kwa Junior Skills.
Bwana mambo vipi mshikaji? Oi,
Oya, niambie.
fresh mambo vipi?
Fresh tu.
Bwana mimi nataka nikuulize swali moja tu.
Yep.
Kwa nini nyimbo za wasanii wa Zanzibar wengi biti zinafanana kwa sababu gani?
Nini?
Biti zinafanana wasanii wa Zanzibar kwa sababu
Biti
Biti.
gani?
zinafanana, sio?
Ndio.
Yeah.
Okay, fresh namba mchanga nguvu, swali jibu linakuja kama hivyo ifuatavyo. Okay, fine, namba uliza jibu, jibu mwanangu.
Kiukweli kwamba siwezi kuzungumzia sana hilo swala kwa sababu nahisi kwa namna moja ama nyingine ni kazi pia ya producer.
Ndio.
Unafahamu vizuri kwa sababu mimi ninapokwenda kwamba bwana nataka kufanya ngoma, idea yangu hii hapa.
Eh.
Sasa.
Producer mwenyewe ananiambia kwamba bwana, kutokana na ngoma ambayo nataka kufanya, shika beat hii hapa tupite idea.
Tupitie humu.
Yani hivyo kwamba ni kazi sana ya producer.
Okay.
Yeah.
Aina mbaya mtanga nguvu, nimeruhusu simu sita, ina maana nimepokea simu ya kwanza, hii hapa ni simu ya pili. Msikilizaji kwenye line, hello. Hello kwenye line. Msikilizaji kwenye line, hello. Msikilizaji kwenye line, hello. Hello.
Eh,
Naongea na baba, punguza sauti ya redio yako, tatua fresh mwanangu, tatua masikio bwana, punguza sauti ya redio yako.
naambia Smart. Ah, hamna, mimi niko kitandani huku kwa maana ndio nimefukuzwa kwenda izima si.
Haki ya Mungu la.
Si unajua.
Okay, naongea na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Show kwanza.
Show show babu za kutosha kinoma noma hapa ndani.
Kwa faida sikilizaji unaongea na Mudi Flavor, wengi wanamtambua kama msanii chipukizi.
Asante msiani chipkizi design kama hapo. Niambie mtonga nguvu mishe vipi pande hizo?
Ah, fresh tu pande hizi.
Show show.
Show yani babu mpango mzima yani.
Okay, mwanangu uliza swali moja kwa moja kwa Junior Skills.
Okay, mimi nitani muulize kitu kimoja yo.
Ndio.
Ehe, na hiyo kitu namuuliza ile swali lakini pia kwa wote jumuiya yani. Kwa nini sasa ni wa Zanzibar, mimi nitamuuliza kitu kimoja kwa hapendi sasa kufanya vile collab nini na msanii alikuwepo chini, angalau alikuwa hajatoa hata nyimbo moja, angalau akatangaza alikuwa haja kutoa, msanii ndio hivyo. Kuna wengine wajue kwamba kuna wengine uwezo kutoka studio nini kama hivyo kusaidiana, ndio tatizo hilo ni hivyo tunataka njue yani.
Ndio. Okay, ni kwa nini si ndio?
Eh.
Okay, mwanangu jamaa ameuliza swali ni kwa nini wasanii wa Zanzibar, I think so, yani kwamba hamchukui wasanii ambao wanaotoka chini ili kufanya nao collab, yani zaidi mpaka mchukue msanii mkali, yani ana jina nini.
Hamna, kwa sababu kama mimi nimewataja wasanii ambao nataka kufanya nao collab.
Eh.
Nikimzungumzia Reza ni msanii ambaye sidhani hata kama wewe labda unamfahamu.
Yani sijamsikia kabisa.
Umenifahamu vizuri? Ya, ni msanii ambaye yuko chini ila nataka kufanya naye kazi. Binafsi yangu yani kiupande wangu mimi naweza kufanya na msanii wa aina yoyote yule. Ili mradi kwamba na yeye apate nafasi kufanya kile, kuonesha kile ambacho anajisikia kuonesha.
Okay, haina mbaya mtanga nguvu huyu hapa msikilizaji kwenye line, hello. Kwenye line, hello. Yes, naongea na napiga simu kutoka wapi?
Bwana, unaongea na Ahmadi Machala Kembe Balama pande za Kilombero Zanzibar.
Okay, kutoka pande za Kilombero Zanzibar. Show show.
Sure.
Haina mbaya, uliza swali moja kwa moja kwa Junior Skills. Chop.
Bana, mimi namuuliza tu huyo msanii nini plani yake ya mbele, ukizingatia sasa hivi game la muziki limekuwa la ushindani sana, na alafu ukiangalia wasanii ni wengi sana.
Ndio.
Yani yeye plani yake ni ipi ya huko mbeleni anakoelekea huko, amejipanga panga vipi?
Sawa sawa. Okay, haina mbaya design kama hii hapa. Swali ni hilo hapo Junior.
Ya, kiukweli kwamba plani yangu mimi katika mziki ni kufika pale ambapo napahitaji na kupata mafanikio mazuri zaidi kimziki yani.
Sawa sawa.
Sasa kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe tayari nimezungumza awali kwamba kuna mipango mingi ambayo nimepanga ambayo itanitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine.
Sehemu nyingine ndio.
Kwa hiyo sasa ni mipango tu, kwa hiyo mipango sio matumizi wenyewe wanasema. Kwa hiyo namuomba Mungu kwa sababu yeye ndo ambaye anaweza kunisaidia kwa kila kitu.
Mweza. Au sio? Okay, ni fresh show show. Design kama hii hapa, huyu hapa msikilizaji kwenye line. Hello. Hello.
Hello.
Yes, show show.
Vipi freshi?
Mwanangu ni fresh sana mzuka hapo kana mwagika kinoma noma, nani wapi?
Anaitwa Mani, natokea pande za Bububu Betrasi.
Okay, kutoka pande za Bobobo kwa mwanangu show show.
Mimi nilikuwa nataka niseme yani huyo jamaa aliosema kuwa yani mziki wa Zanzibar yani miziki yao inakuwa inafanana, sio?
Ndio, ndio, ndio.
Sawa, sasa ile yani kwa ukisikiliza nyimbo ya msanii wa Zanzibar moja na ukisikiliza nyingine, yani zinakuwa zinafanana.
Ndio.
Hasa yani ndo mule mule yani. Wafanye kama yani miziki yao iwe kama yani wenzetu bara huko, yani miziki yao inatofautiana hata midundo hata nini, lakini miziki ya kwetu hapa ukisikiliza yani mkuasa nyingine unasikiliza mziki huu, baadaye unakuja kusikiliza huu, unakuwa unaona mbona mziki huu na huu ndo mule mule yani.
Ndio. Ibadilike. Ndio. Ah. Ndio vile vile, mule mule.
Lakini huyu jamani anajua kichizi yani.
Okay, unamkubali kinoma noma usi?
Mimi ninachomuomba azidi kujitahidi sana yani, anaweza sasa.
Okay, poa, haina mbaya mwanangu. Show show babu.
Poa.
Ni shola kibabe, ni shola kijanja kinoma noma mtanga nguvu. Nimepokea simu nne design kama hapa, nilikupokea simu mbili za mwisho. Inakuwa ni poa zaidi wewe ukazidi kuenjoy na mimi mwanzo mwenga mpela mpela peperusha bendera la Swahiba FM 102.9 inayokutangazia moja kwa moja kutoka Mbweni mjini Zanzibar. Inakuwa ni poa zaidi wewe ukanipigia simu kwenye namba 0772 102.9. Inakuwa ni poa zaidi. Huyu hapa msikilizaji kwenye line. Hello.
Kimbia. Kwenye line, hello. Upo? Msikilizaji kwenye line, hello.
Hello.
Yes, naongea na simu kutoka wapi?
Unaongea na Revo Kadi pale za kwa Rinato.
Okay, show show.
Show show yani.
Okay, refresh kutoka maeneo ya Rinati Mtonga Nguvu, uliza swali moja kwa moja kwa Junior Skills.
Tena design kama nakusikia kwa mbali sana.
Ndio nasema uliza swali lako moja kwa moja kwa Junior Skills, itakuwa ni poa zaidi. Hapa unanisikia vizuri?
Hapo nakusikia fresh. Sasa ni hivi.
Okay, uliza.
Yaani kwa wasanii wa Zanzibar
Ndio.
wengi wao muziki wao ni unashaanza pale kusikia muziki wa Zanzibar unaisha chumbe.
Yeah.
Hasa kuna kitu fulani ambacho kuna mshikaji wangu ananiambia yuko Singida kwamba wasanii ambao mnawasikia wa Zanzibar ni Rico Singo na Baby J.
Ndio.
Hasa hao wengine wanatumia modi gani ili muziki wao ufike mikoani huko?
Waweze kufika. Okay. Okay mwanangu, swali wapo bongo kamswali.
Ni hivyo tu yani.
Okay, fresh na mbaya Mtonga Nguvu ni bongo kamswali. Haya, ujijibu baba.
Kiukweli kwamba ni kweli ambacho kakizungumza na ni maneno ambayo nayasikia kwa sababu wanasema kwamba mziki wa Zanzibar mwisho chumbe.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Na kiukweli kwamba ni vitu ambavyo labda vinasababishwa kutokana kwamba sisi wenyewe jinsi ambavyo kazi zetu ambavyo tunafanya labda haziko labda kwenye level ambayo wenzetu wapo.
Sawa sawa.
Unafahamu vizuri, kwa sababu tukizungumzia mziki wa bara tofauti na mziki wa Zanzibar.
Ndio.
Unafahamu vizuri? Yaani mziki wetu wa Zanzibar uko low sana. Yaani bado uko chini sana.
Sawa sawa.
Ila kama nilivyoongea hapo mwanzo kwamba ni matarajio yetu kwamba unaweza kusonga, kwa sababu kila siku zikizidi kwenda mziki wa Zanzibar kidogo unaanza kuchangamka tofauti na ulivyokuwa mwanzo. Kwa sababu tunaona wasanii wanakuwa ni wengi na wanatamani kufanya kitu kizuri.
Okay. Okay. Aina mbaya Mtonga Nguvu design kama hivi ndio kupokea simu moja ya mwisho ambayo inaweza kunifungia simu zangu ili kwa poa zaidi. Huyu hapa msikilizaji kwenye line, hello. Kwenye line, hello. Hey, hey, hello. Hayuko tayari. Huyu hapa msikilizaji kwenye line, hello. Kwenye line msikilizaji, hello.
Hello.
Yes, naongea na simu kutoka wapi?
Naongea na Isa Bodi kutoka Kisauni.
Show show.
Show kama show.
Mwanangu, so show kama show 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 tu hapa au vipi?
Okay, show show.
Okay, namba mwanangu.
Mimi nina swali moja kwa msanii huyo.
Uliza swali lako. Uliza baba.
Kwanza yeye kwa kutumia sanaa yake ya muziki kwa hapa Zanzibar, labda atakuwa anapata kipato gani, na kwa muziki wake jinsi anavyopeleka, labda anataka kufika kiwango gani?
Yeah.
Pia kwa nje, labda kama bara Diamond na Alikiba, labda atakuwa anamkubali msanii gani?
Oh.
Swali langu ni hilo.
Okay, namba Mtonga Nguvu design kama hapa ni kwa poa zaidi kila pale umemuuliza maswali ya kutosha na maswali ya msingi kwangu tena kwako pia. Okay, Junior Skills, naomba ujibu maswali hayo.
Kiukweli kwamba tukizungumzia kati ya bara katika wasanii ambao namkubali kati ya Diamond na Alikiba, umefahamu vizuri, nazungumzia ni mimi nafsi yangu.
Ndio.
Mimi namkubali Diamond Platnumz.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni msanii ambaye namkubali na nakubali kazi zake binafsi yangu mimi.
Sawa sawa.
Umefahamu vizuri?
Binafsi yako wewe.
Yeah.
Mtu mwingine asikuingilie, ndio?
Iko hivyo yani. Na lingine aliuliza
Mwingine ameuliza mwanangu maswali umeanza la mwisho hapo wewe.
la mwisho lingine sio alizungumzia kuhusu sijui maslahi ama kipato ama si ndio?
Ya maslahi yako mwenyewe ya.
Ya, in short kwamba kipato kama nilivyozungumzia, yani kipato kipo ambacho napata ni kawaida katika show zetu, katika music yetu, umefahamu vizuri.
Ndio.
Ila bado sijafika level ambayo kwamba nitahisi hapa bwana mimi nimeridhika.
Unaitaka.
Kwa hiyo nikifika level fresh wataelewa tu, wasijalala nini.
Okay. Okay, fresh namba. Nichagulie ngoma tatu ambazo unazozikubali kutoka kokote unapopajua wewe, lakini kasoro ni ndani ya Afrika tu kwa ujumla.
In short kwamba ngoma ya kwanza mimi nataka nianze na msanii ambaye namkubali, Ned Music.
Ndio.
Umefahamu vizuri?
Ndio.
Yeah, ukinipigia ngoma yote ya Ned Music fresh, alafu na ni msanii wa pili ni Techno.
Techno.
Yeah, namkubali sana Techno.
Okay, tatu.
Yeah, na msanii wa tatu Diamond Platnumz, Zilipendwa.
Diamond Platnumz, zile pendo. Okay, zimependwa design kama yapo. Wasanii gani wa Zanzibar unawakubali wanne?
Wasanii wa Zanzibar ambao nawakubali wasanii wanne kabisa, yani kwanza kabisa ni Smile the Genius, wa pili ni Sultan King, wa tatu ni Haniela, wa nne ni Nasura Vanilla.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Hao ndio wasanii unawakubali kinoma noma yani.
Yeah, ni wasanii ambao simaanishi kwamba wengine si wakubali, ila katika wasanii ambao kwamba mimi nimewapa level kwamba nawapenda yani. Yeah, nawapenda kwa sababu tunasapotiana.
From really in your birth of your heart, isn't it?
Yeah, kwamba tunasapotiana.
Yeah. Eh bwana.
Okay, ni fresh sana na mbaya mtanga ngoma design kama hapa tutaenda kusikiza ngoma zako hapa baadaye tuko poa zaidi, lakini muda umezidi kutupa mkono. Design kama hapa imetimia 6 kamili.
Yep.
Design kama hapa mwanangu.
Ndio.
Maneno yako au neno lako kwa wasikilizaji na wadau wako wote wa muziki kwa ujumla.
Kiukweli kwamba mi maneno yangu ama neno langu kwa mashabiki zangu wazidi kunisapoti ili mradi tu kwamba niwe mfano kwa Zanzibar, na kiukweli kwamba wajitayarishe wakae mkao wa kula kupata vitu vizuri kutoka kwangu, sababu ni vingi ambavyo nimeviandaa na siwezi kuvitambulisha vyote kwa muda huu, ila muda ukifika kila kitu kitakuwa wazi na wataelewa kitu gani ambacho nafanya.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo cha msingi tu kwamba support kiupande wao ndo kitu ambacho kitafanya mimi niwe na moyo na niwe na appreciate ya kufanya kile ambacho nataka kufanya.
Au sio?
Yeah.
Okay, ni poa sana na mbaya. Huyu ndio wanamuita so mwingine. Wanakuita jina gani vile?
Junior Skills.
Junior Skills.
Yeah.
Hivi baby wako anakuita gani? Junior.
Smart anakusikia ujue.
Okay, ni poa sana mchanga nguvu ambao unanisikilizia kupitia 102.9 kwenye Beat Zone ya Kijanja. Niite Smart Purple Lila na kupitia poa zaidi ama ujana yote utapata katika YouTube channel yangu, utaandika Smart Chap TV. Ili kupata poa zaidi kuweza kujua na kuweza kuona ujamaa jinsi gani alivyokuwa amependeza. Ana virasta fulani hivi, ana kikoti amazing sana cheupe, alafu ana t-shirt moja black, alafu na bongo ya mchata mweupe. Ujamaa anapenda ushalobalo. Okay, na furahi sana, mimi napenda sana mchanga nguvu, tuzidi kuenjoy, tuzidi kufurahi kwa pamoja sana. Tutaenda kusikiliza ngoma zake, lakini acha nikuage kabisa kwa sababu ambacho kilichokuwa kimebaki au kitu ambacho kilichokuwa kipo, mimi itabidi niweze kushusha makombola hapa ndani mwanzo mwenga, tusikilize vitu vikali na vitu vitamu. Lakini kwa nataka nipite na SMS yako mchanga nguvu, lakini I'm sorry so much. Lakini I think so hizi messages zitakuwepo siku ya kesho, nitakuja kuruka nazo mapema sana ili tuweze kufanya kitu amazing sana. Au si unajua mwenyewe dakika 120 zimeisha design kama hii hapa. Nimeongeza na mbili. Sasa nini ambacho kinachokuwa kinakuwa? Itabidi hapa ndani mimi niweze kuwakimbiza kidesign kama hii hapa. Ndio maana nigonge ngoma baada ya ngoma, kitu baada ya kitu, mkwaju baada ya mkwaju, kila kitu kiweze kuwa sawa. Na feel sana, nakubali sana mchanga nguvu ambao ulikuwa umenipa muda wako toka tulipokuwa tumeanza muziki wetu saa 4 mpaka sasa hivi saa 6 imetimia, lakini nasema na shukrani za dhati. Najua umenitegea sikio. Najua kuna mama mmoja anaitwa mama I think ni mama nani yule, nimempa mama Big Zone. Amehangaika sana kupata line siku ya leo amekosa. I'm sorry sana, usijali, tuko pamoja. Najua ulikuwa una swali lako kwa Junior Skills hapa ndani, lakini sio mbaya. Siku nyingine itakuwa ni poa zaidi kwa msanii mwingine, itakuwa ni fresh vile. Mimi nakubali sana mchanga nguvu. Tuzidi kusupport muziki wa nyumbani, tuzidi kuwapa shout za kutosha nyumbani, tuzidi kufanya vitu amazing sana hapa nyumbani, na tuzidi kuelewa kwamba wasanii wale wa nyumbani tuwape support ili kuweza kufika katika level unayotaka, tusiishie chumbe, maana ikifika chumbe mziki unazama chua design kama hiyo hapa. Lakini sio poa, lakini leo ni poa zaidi tukawapa support za kutosha tuweze kufikia level kimataifa. Na mimi ndo maana nakuwa nafanya interview na wasanii ili katika tuone katika YouTube channel, hata mtu anapokuwa anaona bwana, ingia katika YouTube channel ya Smart tutaweza kumuona msanii fulani, kumbe ndio huyo, ili kuweza kuwatambulisha zaidi muweze kujulikana kinoma noma. Niko ni poa zaidi. Wewe mchanga nguvu, tunasemaje? Pambana na hali yako. Tuweze kusikiza muziki wa Ned Music. Alafu nini hapo ndo tumemaliza hivi, yani mchongo wetu. Au vipi? Nasema asante sana. Tukutane siku ya kesho mida kama ya leo. Au vipi? Thank you so much. Love you all.
Unasikiliza Beat Zone ndani ya Swahiba.
Yeah.